Nafahamu umekuwa na mizunguko ya shows, fiesta hapa na pale, labda kwa mara ya kwanza taarifa hizi zimekukuta ukiwa maeneo gani?
Nilikuwa kwa maeneo ya Mikocheni na zilikuja kama ilianza ile video bwana, huyu jamani sio Pancho wa B-Hits huyu. Sasa kwa sababu mimi nipo kwenye group moja la WhatsApp na Hemi, ikabidi tuingie katika group, nikakuta watu wengine tayari washaanza kumuuliza Hemi kule, bana huyu ni sio Pancho, akasema kwamba msubirini ni cheki jamani, tulieni nipige simu. Akapiga simu akaconfirm akasema ndio yeye. Akaturudia kwa taarifa zaidi. Baada kama ya dakika 15 akaturudia akatuambia bana wamemfikisha Lugalo, lakini jamaa is no more. Taarifa zilifika hivyo.
Kwa taarifa zilizopo, kwa sababu naamini ni mtu wa karibu vile na Pancho, wamekuwa wakisema kwamba Pancho amekuwa sio mtu wa kutoka toka, labda kwa wewe hii unalifahamu vipi?
Mimi zaidi ni rafiki wa Hemi B. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo kama yeye kwa ni mtu kutoka sio mtu kutoka, hilo swala mimi siwezi kulifahamu. Yes.
Safi. Na kuna tweet ambayo inatembea baada ya taarifa za jana kuripotiwa kwamba Pancho amefariki, tweet ambayo alitweet enzi za uhai wake kuhusiana na thamani ambayo the way watu wanavyomchukulia kipindi bado mzima, na alikuwa anaongea tu kama mtazamo wake kwamba watu wanashindwa ku appreciate kipindi mtu ukiwa hai, ubora wa kazi yako, chochote unachokifanya, lakini anataka appreciate kipindi umefariki au labda imetokea mtu wa nje ya Tanzania kakuzungumzia. Labda nadhani umekutana nayo tweet. Nini mtazamo wako kama Fid?
Nafikiri hiyo tweet leo ina trend, lakini ina trend kama watu kuwa ni ishara watu kuwa wamechoshwa na ile hali ya kuona watu ambao wanastahiki kupewa support au kupewa thamani ya kazi zao hawaioni thamani ya kazi zao. Nafikiri watu wamechoshwa na hicho kitu, ndio maana kila mtu amekuwa kama anaishadadia ile tweet. Na kiukweli ni kitu ambacho watu wake wa karibu wengi ambao wanakaa nao watakwambia kwamba ni kitu ambacho amekuwa akijisikia kwa muda mrefu, kwamba anaamini kwamba hathaminiki, anaamini kwamba watu hawamu appreciate na kipaji alicho nacho na vitu kama hivyo. Na nafikiria ni katika hisia hizo hizo ndo zilizopelekea hata akawa anaambia baadhi ya marafiki zake kwamba akifariki basi mwili wake usipelekwe kuagwa Leaders. Umeona bana, ni kama anaona kama hizi media hazina muda wa kunisupport au kunipa thamani yangu hivi sasa, basi hazistahiki kutumia kifo chake kama sehemu ya wao kujipatia coverage na kujiongezea views na vitu kama hivyo. Yes.
Ukiwa kama Faridi, nadhani ni legend kwenye game na umeshakuwa unaona vitu kama hivi vinatokea sasa. Baada ya kuona sasa watu wameipokea hii tweet na wanaizungumzia zaidi, nini mtazamo wako right now? Kwa sababu tunaamini okay, yaliyotokea sio ndio, lakini wanasema tusawazishe kujifunza kwa kile ambacho kinatokea. Nini mtazamo wako kama Faridi?
Mtazamo wangu kama ambavyo wanasemaga watu wengine kwamba tujitahidi kuwa tunapa watu maua yao wayanuse kabla hawajafariki. Tuwaonyeshe thamani walizonazo kabla hawajarudisha namba na kutokuona jinsi ambavyo kumbe tulikuwa tukiwathamini muda mrefu. Tujitahidi kuwathamini wakiwa hai. Yes.
Bwana Faridi, nashukuru sana na pole sana.
Shukran sana.
Naam, tulikuwa tunazungumza na Fid Q Faridi Kubanda. Tupo hapa kwa ajili ya kuongea na baadhi ya waombolezaji ambao wamehudhuria leo kwenye msiba huu wa Pancho Latino. Utakumbuka Pancho amefanya kazi nyingi kama miongoni mwa ngoma ambazo ni za muda lakini zinaenda kufanya vizuri pale tu zinapopigwa, whether ni kwenye stage au sehemu yoyote. Utakumbuka amefanya ngoma ya Chid Benz, Dar es Salaam Stand Up na Vanessa, akafanya kazi na Vanessa na wasanii wengine kama Godzilla na wasanii wengine lukuki. So yeah, SNS tupo hapa kwa ajili ya kusogeza kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maeneo hapa Mbezi Beach ambapo waombolezaji wapo siku ya leo. Mimi naitwa Chris Virus.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.